Ukarimu kwetu, tupe neema Bwana, utamu tusikize, wa raha ya milele, utamu tusikize, wa raha ya milele. Injili yako leo ishike wenye dhambi, itupe nguvu nyingi, iponye wenye shida, mioyo yetu shangaza, vyakula utulishe, mioyo yetu shangaza, vyakula utulishe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Wangapi tuna furaha? Tupungiane mikono. Basi Bwana wabariki, niwakaribishe tusimame wote kwa furaha. Tutaimba kwa pamoja wimbo namba 80.
Tupe moto wa Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema Jina la Bwana litukuzwe.
Wakati wote.
Ni wasaa mzuri, tunaendelea na kipindi cha uimbaji na sasa tunawakaribisha TUCASA NIT watubariki kwa nyimbo mbili. Baada ya hapo tutaendelea na ibada. Karibuni TUCASA NIT. Magomeni, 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 wokovu umefika nyumbani mwetu, tuna bahati. Wokovu umefika nyumbani mwetu, tuna bahati. Naona kama vile watu bado. Sabato njema. Sabato njema.
Njema sana.
Mimi kwangu leo ninafurahi kuwa hapa. Je, wewe?
Tunafurahi pia.
Karibuni sana NIT. Tubariki kwa nyimbo mbili. Kitu ambacho kwa upande wangu huwa nafurahia nikisikia Ijumaa imefika, mishale ya kuanzia saa 10 hivi, yani nikiona hiyo mida najua ehe, mgeni karibu, tunamkaribisha mgeni Sabato. Hiyo ni kwangu tu, au na kwako pia?
Na kwangu pia.
Watazamaji wetu kutokea mitandaoni, kwa upande wenu hii siku mnaionaje ikiwa imefika majira kama haya kuanzia saa 10? Karibuni sana NIT, watubariki kwa nyimbo mbili.
Yalikwisha, alilipa deni langu. Nitamwimbia.
Yesu asifiwe. Haleluya. Kama una furaha punga mkono pamoja nami. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii ya leo. Imekuwa ni siku ya Sabato. Nawashukuru TUCASA NIT. Imekuwa na nyimbo nzuri mbili, lakini ni nzuri. Mungu awabariki sana. Na chukue nafasi kuwakaribisha katika ibada ya ufunguzi wa Sabato ya leo, ikiwa tu ni mwendelezo, na hapo mbele tutawasikia tena TUCASA NIT watakuwa hapa kwa nyimbo nzuri na waimbaji wengine. Chukue nafasi hii kumkaribisha ambaye leo amechaguliwa na mbingu kusema nasi katika ibada ya leo, ambaye naye sio mwingine anaitwa Mzee Emmanuel Daudi Maduhu, mzee wa kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni. Atakaribia hapa kwa neno la ufunguzi wa Sabato ya leo, na atakapomaliza kutuonyesha ukweli wa Biblia wa leo, tena tutaendelea na programu nzuri za kumtukuza Mungu kwa nyimbo, lakini pia na mwishoni kwa maombi ya pamoja. Nimkaribishe mzee wa kanisa, karibu kwa neno la jioni ya leo.
Mzee wa kanisa ubarikiwe sana. Wanakwaya mbarikiwe kwa wimbo mzuri katika jioni hii tunapokwenda kumkaribisha mgeni Sabato. Chukue nafasi hii kumshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo amekuwa mwema kwetu. Mama Kikula, siku 7 ni nyingi, naweza ukachukua kama ni jambo la kawaida, lakini toka tulipoagana hapa siku ya Sabato, yapo mambo mengi ambayo yametokea hapa katikati. Kuna wenzetu wamefika hospitali, wengine walirudi na wengine hawakurudi. Kuna wengine wamepitia changamoto mbalimbali ngumu kabisa, lakini sisi Mungu ametupatia kibali tena kufika katika masaa haya matakatifu ya Sabato ya leo. Bwana atukuzwe sana. Chukua nafasi hii kualika na kuwakaribisha sasa wale tuliohudhuria hapa, lakini pia na wale wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii katika ibada fupi ya ufunguzi wa Sabato. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Mathayo 14 mstari ule wa 22, nafikiri tutaenda mpaka 33. Neno la Bwana linasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chombo na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, akapanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na ilipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Naye alipokwisha kuaga makutano, akapanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na ilipokuwa jioni, alikuweko huko peke yake.
Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomuona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwemo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Tuombe. Baba yetu, rafiki yetu, muda umefika sasa wa kuzungumza na wana na binti zako. Ruhusu sasa Roho Mtakatifu akatufundishe neno lako jioni ya leo, na mwisho wa yote kila mmoja wetu akavutwe kwako na kukutizama wewe muumbaji wetu. Hili ndilo ombi letu tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amena. Ilikuwa ni jioni, siku ambayo ilikuwa imejaa mambo mengi sana, siku ambayo mambo yaliyokuwa yanatendeka yalikuwa ni mambo makubwa. Kila kitu kilichotendeka pale kilionyesha utukufu wa Mungu, na watu wengi walikuwa wamekusanyika kwa siku hiyo kwa ajili ya kushuhudia kusimikwa kwa Yesu kuwa mfalme wa Israeli. Na wote walilijua hilo, na hata wanafunzi walilijua hilo. Mambo yalikuwa ni mengi, na ndiyo siku ile ambayo watu walikula mikate na samaki. Vitu vilifanyika ni vingi kwa siku hiyo, na wote wakaamini kabisa kwamba leo ni siku ya ajabu, na mioyo yao ilijawa furaha kubwa kwa sababu wanakwenda kushuhudia mfalme mpya kwa Israeli. Yesu akawa amejua mioyo yao na kile walichokuwa wanakiwaza, maana misheni yake haikuwa swala la kuwa mfalme wa Israeli. Na sasa wanafunzi wake wanayo shauku kubwa ya kwamba mara tu anapoapishwa kuwa mfalme, maisha yetu yamebadilika. Shauku yao hiyo ilipamba moto sana katika mioyo yao kushuhudia kusimikwa kwa mfalme mpya wa Israeli. Na watu wengi waliokuwa wamekusanyika kwa siku hiyo kwa sababu ya sikukuu za Pasaka walikuwa na shauku kubwa sana katika mioyo yao kwa ajili ya kupata mfalme mpya. Ilipokuwa jioni, mambo yakabadilika. Yesu akawaamuru wanafunzi wake wapande chomboni watangulie ng'ambo.
Baada ya Yesu kusoma mioyo yao na kugundua kwamba kuna shida kubwa katika mioyo ya wanafunzi, maana misheni yake haikuwa swala la kuwa mfalme wa Israeli. Misheni yake ilikuwa ni wokovu. Unaposoma fungu la 22 linaanza kwa kusema akawalazimisha. Swali, kwa nini awalazimishe? Baada ya wanafunzi kuambiwa wapande kwenye chombo, na wao wana shauku ya kusimikwa kwa mfalme mpya, na kila mtu katika moyo wake anawaza, katika ufalme huu mimi nitakuwa waziri mkuu, mimi nitakuwa waziri wa kilimo, mimi nitakuwa waziri wa ardhi. Kila mwanafunzi anawaza jambo lake katika ufalme huu mkuu, kwa sababu wamekuwa na Yesu kwa muda mrefu. Hivyo anaposimikwa kuwa mfalme hawezi kuwaacha. Lazima watapata mamlaka, lazima watapata vyeo. Mioyo yao imefunikwa na giza nene, na wakasahau yote ambayo Yesu aliwaelekeza. Sasa wanapoambiwa kuingia katika chombo, mioyo yao ikawa mizito. Lakini maandiko matakatifu yanasema Yesu akabadilika. Sauti yake ikawa ni sauti yenye mamlaka. Baada ya kuona Yesu amebadilika, sauti yake imekuwa yenye mamlaka, wakakubali kuingia kwenye chombo. Wanaanza safari ya kwenda ng'ambo ya bahari. Na baada ya kuwa wameondoka, Yesu akabaki pale. Na Yesu akawatawanya makutano waliokuwa pale, ambao walikuwa wamekusanyika kwa ajili ya kushuhudia nabii mpya, kushuhudia mfalme mpya wa Israeli. Baada ya watu kutawanyika, Yesu akabaki peke yake katika eneo hilo. Na Yesu alipobaki peke yake, akiwa na mzigo mzito katika moyo wake kwa ajili ya hao watu, kwa ajili ya wanafunzi wake, akapanda mlimani kwa ajili ya kuomba. Ni mara ngapi tumekuwa na mizigo mizito kwa ajili ya washiriki wa kanisa, na tunachukua jukumu la kupanda mlimani? Mara ngapi tumekuwa na mzigo mzito kwa ajili ya kazi ya Bwana, na tunachukua hatua ya kupanda mlimani? Yako mambo hayawezi kuwezekana isipokuwa kupanda mlimani. Yesu akapanda mlimani kwa ajili ya kwenda kuomba, kwa ajili ya watu waliokuwa pale, kwa ajili ya wanafunzi wake ambao muda si mfupi, maana kazi yake ya utume ya kuwa duniani ilikuwa imekaribia kuwa mwisho. Sasa alikuwa anaacha majukumu yake ya utume kwa hawa wanafunzi ambao mioyo yao inaonekana kukata tamaa. Yesu akapanda mlimani. Tumekuwa na mambo mengi katika nyakati hizi, vurugu nyingi katika makanisa yetu. Kila mtu anawaza lake, shiriki anawaza lake, mzee wa kanisa anawaza lake, mchungaji anawaza lake. Nani atakayepanda mlimani kwa ajili ya kundi hilo? Jioni ya leo tunapokuwa tunaikaribisha Sabato, masaa haya matakatifu, tuwe na mizigo mizito katika mioyo yetu ya kuliombea kanisa. Tuwe na mizigo mizito katika mioyo yetu ya kuombeana sisi kwa sisi. Yesu akapanda mlimani. Akiwa mlimani, anaona chombo kinasukwasukwa baharini, na kila mmoja anahangaika kwa ajili ya kuzuia chombo hicho kisizame. Yesu si kwamba hakujali, Yesu anajali. Na kuna wakati Yesu anaruhusu uingie kwenye chumba maalum cha mateso ili upate nafasi ya kuzungumza naye. Kuna wakati Yesu anaruhusu magonjwa yatupate, katika ugonjwa huo upate nafasi ya kuzungumza na Yesu. Kuna wakati Yesu anaruhusu changamoto katika ndoa zetu ili tuweze kupata utulivu wa kuzungumza naye, naye kuponya ndoa zetu. Yesu anaangalia chombo kinasukwasukwa, na sasa wanahangaika kila mmoja kwa nafasi yake. Bahari iliwafundisha kutoweza kwao, pamoja na utaalamu, pamoja na mahangaiko, pamoja na kujua kwao kote, hawakuweza kuzuia upepo, hawakuweza kuzuia. Na sasa Yesu anashuka mlimani, anakwenda kwa wanafunzi wake. Hata kama changamoto zako zijae namna gani, Yesu atakufuata. Yesu hawezi kukuacha. Ni kipindi tu kifupi kinapita, lakini kuwa na imani, Yesu anakufuata. Yesu anashuka mlimani na sasa anaelekea kwenye chombo, chombo ambacho kinasukwasukwa na mawimbi makali. Wanafunzi pamoja na watu waliokuwemo kwenye kile chombo wametaaluki, na sasa wanaelekea kukata tamaa, maana hakuna suluhisho. Na sasa wanamuona Yesu anakuja, lakini anatembea kwenye maji. Amina. Petro anamuona Yesu anakuja, anatembea kwenye maji. Na kwa sababu Petro alikuwa ni mtu wa fursa, anachangamkia fursa haraka. Anamuita Bwana na kumuomba na yeye atembee kwenye maji. Furaha ya Petro baada ya kumuona Bwana, anatamani na yeye kutembea kama Bwana. Jioni ya leo tutamani kutembea na Bwana, tutamani kumfuata Bwana, tumuite Bwana, tutamani kumfuata Bwana. Petro anaruhusiwa kumfuata Bwana, anashuka kwenye chombo na mara hiyo anaanza kutembea kumfuata Bwana. Baada ya kupiga hatua, akaona anaweza, na sasa akatizama mawimbi badala ya kumtizama Yesu, na Petro akaanza kuzama. Mara nyingi tumekuwa na maombi kwa Mungu wetu katika maisha yetu haya, na Mungu anasikia maombi yetu, anatupatia mahitaji yetu, lakini mara baada ya kupatiwa mahitaji yetu tunamsahau Bwana, tunaanza kutizama vile tulivyo navyo, tunasahau wito wa Bwana, tunaanza kutumainia kile tulicho nacho. Hiki ndicho kilichomkuta Petro. Mara baada ya kuweza kutembea tu kwenye maji, akaangalia mawimbi na akageuka kuangalia wenzake aliyowaacha kwenye chombo, kwamba yeye ni mshindi, yeye anaweza. Kujiinua kwa Petro kukamfanya azame kwenye maji. Lakini Petro baada ya kuona anazama, akamuita Bwana. Bwana akamshika mkono na kumwokoa. Inawezekana umezama katika bahari yako. Jioni ya leo tunapofungua Sabato, muite Bwana, naye yuko tayari kunyosha mkono na kukushika tena. Inawezekana ni mwanafunzi umefeli na sasa umekata tamaa, mwite Bwana. Bwana yuko tayari kunyosha mkono na kukuinua tena na kuwa mshindi tena. Bwana akamshika mkono Petro, na sasa Petro akaanza kutembea na Bwana amemshika mkono. Jioni ya leo, tamani kutembea na Bwana. Tamani kutembea na Bwana. Unapotembea na Bwana hakuna kuzama tena. Unapotembea na Bwana kila jambo litakwenda vizuri. Unapotembea na Bwana ndoa yako itakuwa na amani. Wanafunzi, unapotembea na Bwana hakikisha ushindi unapatikana. Amina.
Tutembee na Bwana jioni ya leo. Bwana yuko tayari kutupa nguvu. Bwana yuko tayari kutupa ushindi. Ni pindi tu tunapoamua kutembea na Bwana. Na sasa Yesu anakwenda na Petro, anaingia kwenye mashua. Mara baada ya kuingia kwenye mashua, upepo ukakoma. Amina. Inawezekana umeteseka kwa muda mrefu na changamoto unayoijua. Mwite Bwana leo aingie kwenye mashua yako, na mara Bwana baada ya kuingia, upepo utatulia. Inawezekana umeteseka na magonjwa kwa muda mrefu. Paza sauti, mwite Bwana. Bwana anapoingia kwenye mashua yako ya ugonjwa, mara tu Bwana anapokanyaga, ugonjwa unapona. Inawezekana umekaa kwenye ndoa kwa muda mrefu na changamoto ni nyingi. Jioni ya leo mwite Bwana. Bwana anapoingia kwenye mashua ya ndoa yako, matatizo yote yanakwisha. Mungu na atubariki sana jioni ya leo tunapokuwa tunamkaribisha mgeni Sabato na masaa haya matakatifu, tumtizame Bwana. Petro alisahau kumtizama Bwana, akatizama mawimbi. Jioni ya leo tumtizame Bwana na ushindi tutaupata. Bwana na alibariki neno lake katika jina la Yesu Kristo, amena. Basi niwalike tusimame sasa. Nimemuona mchungaji katikati yetu, tamwalika sasa aje atupatie ombi tunapoendelea na ibada ya jioni ya leo na masaa haya matakatifu ya Sabato. Tumtizame Bwana katika maisha yetu na Bwana hatatuacha.
Tuombe. Baba na Mungu wetu, rafiki yetu, Mungu unayetupenda, jina lako takatifu lenye enzi yote na litukuzwe majira haya mazuri ambayo umetupatia katika jioni ya leo. Asante kwa kutupa masaa yote ya juma zima. Tangu siku ya kwanza ulikuwa nasi, na hata siku ya pili ulikuwa nasi pia, na siku ya tatu na ya nne na hata ya tano na ya sita. Bwana, umetupa miisho ya siku ya sita na kutupa mianzo ya siku ya saba. Tumekuja kukutukuza Bwana. Mkono wako umekuwa imara katika maisha yetu. Umetutendea matendo makuu na ya ajabu, kila siku ikiwa na uzoefu mpya katika maisha yetu. Baba, kubali shukrani ya kila mtoto wako aliyeko hapa. Kubali shukrani ya mtoto wako yule anayefuatilia kutoka mbali. Baba, takabali ibada tunayokuletea katika majira haya. Pamoja na hayo, tunatambua yumkini tumetembea tofauti na vile ambavyo mbingu zilitutarajia. Baba, popote tulipopungua, iwe ni katika semi, ni katika mawazo, ni katika matendo, hisia, tunanyenyekea kwako, tafadhali sana tusamehe. Tunapoingia katika masaa matakatifu, Baba, tuingie tukiwa ni wenye heri, na neno lako lisikike kwetu ya kwamba heri waliosamehewa dhambi zao na kusitiriwa na makosa yao. Msamehe kila mmoja wetu, kuanzia mimi tulioko hapa na hata wale walio katika mitandao. Tupatie uzoefu wa kujisikia raha katika neema yako. Pamoja na hayo Bwana, tutaendelea kukuabudu katika masaa ya Sabato hii. Tufundishe kukuabudu katika roho na kweli. Asante kwa ajili ya neno ambalo umesema nasi kupitia mtumishi wako Elda Maduhu. Tunamwombea yeye mwenyewe, endelea kumfanya kuwa ni kinywa chako siku zote, endelea kumtumia kama chombo katika viganja vyako. Na lile neno tulilolisikia jioni ya leo, ninaomba Bwana litupe uzoefu mpya katika maisha yetu.
Ni kweli ni wewe uliyevunja kanuni za ulimwengu huu, wakati ambapo hata sindano pekee huzama ndani ya maji. Wewe ulitembea juu ya maji, na haukutembea tu kwa neno lako tu la kumuita Petro kuja kwako, ilitosha na yeye kutembea juu ya maji. Hii ni kutuambia ya kwamba hakuna linaloshindikana kwa neno lako. Uwezo wa neno lako ni mkuu katika maisha yetu. Hivyo Bwana, tusaidie kuwa na uzoefu wa kuishi katika neno lako. Tusaidie kuwa na uzoefu wa kukaa katika neno lako. Hivyo Mungu wetu, neno tulilolisikia jioni ya leo, naomba likapulize pumzi ya uhai wa kimbingu katika maisha ya kila mmoja wetu. Zaidi sana tutakuwa na mifulizo ya ibada, tutaimba mbele zako. Kubali nyimbo zitakazoimbwa kwa vinywa vya watoto wako. Baba, watoto wako watakuja mbele zako kwa mioyo ya shukrani na ibada ya matoleo. Kila atakayetokea mbele zako, kubali ibada yake, kubali matokeo yake. Hivyo Bwana, mahali hapa tunapaweka wakfu jioni ya leo, acha pakawe ni mji wa makutano ya watu wako, ili ibada ambayo umeruhusu ifanyike kupitia mahali hapa ikawe ni ibada itakayokuwa na utukufu kwa kila mmoja. Asante kwa sababu umesikia dua zetu. Ninatambua ya kwamba huenda liko ambalo tulikuwa tulitaje lililohitaji la mmoja wetu, liwe ni la masomo, liwe ni la kimwili, liwe ni la kifamilia, liwe ni la kiuchumi. Katikati ya mahitaji yetu yote, kadiri watoto wako wanavyonyenyekea wakiomba hitaji fulani, naomba jioni hii ya leo na mianzo hii ya Sabato, Baba, kama ambavyo uliwatua mizigo na kuwagusa wote waliokuwa kwako, ninaomba tunavyokuja kwako ukatuhudumie kama watoto wako wapendwa. Neema yako yatosha, mikononi mwako tunaweka roho zetu. Kubali ibada hii katika jina la Yesu Mwokozi wetu tunaomba. Amen. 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 Amen.
Mnasemaje kwa ibada ya leo? Tunaendelea na kipindi cha uimbaji na hivi sasa tunaimba wimbo namba 151 Praise Team. Naomba msogee mbele kwa ajili ya kuimba pamoja, lakini leo tunatamani tuimbe wote. Tunatamani washiriki pia waimbe, tuzisikie sauti zao, si ndivyo? Mama Kikula atatuimbia soro leo, tutamsikia hapa. Tutasikia na dada mmoja akiimba soro leo. Lakini pia tutasikia sauti za washiriki wote. Kwa hiyo karibu tubarikiwe na ibada ya nyimbo. Baada ya kuimba wimbo wa pamoja, Dada Aneti atatubariki pia kwa wimbo mmoja. Baada ya hapo, TUCASA NIT watatubariki pia kwa nyimbo mbili. Baada ya hapo, tutaendelea na utaratibu mwingine. Karibuni katika ibada ya uimbaji. Tutaimba wote beti la kwanza. Beti la pili Mama Kikula ataimba soro. Beti la tatu Dada Joyce ataimba soro. Beti la nne tutaimba wote. Uniongoza Mwokozi, wimbo namba 151.
Vizuri sana, ila sijasikia tu akiimba. Mpeni maiki mzee Maduhu ataimba wimbo. Tunaimba wimbo namba 127. Mzee Maduhu ataimba beti la pili soro, na Elda Zayoga ataimba beti la tatu soro. Beti la nne tunatamani dada mmoja kutoka TUCASA. Dada mmoja toka TUCASA ataimba beti la nne, ila beti la kwanza tunaimba wote. Mzee Maduhu ataimba beti la pili, Elda Zayoga ataimba beti la tatu, binti mmoja toka kwaya ya TUCASA ataimba beti la nne. Beti la kwanza tunaimba wote.
Nionapo amani kama shwari au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha ni salama rohoni mwangu.
Salama,
Salama
rohoni,
rohoni ni salama rohoni mwangu.
Ingawa shetani
Mchungaji atakusaidia.
Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo kwani Kristo ameona unyonge wangu,
Salama, salama, rohoni, rohoni ni salama, rohoni mwangu.
Mnasemaje kwa mimi? Kwa upande wangu nimefurahi. Sijawahi kumsikia Mzee Maduhu akiimba kwa kweli. Leo nimemsikia. Lakini pia kuimba kwa namna hii kunawafanya watu wanakuwa na attention, si ndivyo? Kila mtu anaona nini hapa, nani hapa? Kwa hiyo nilikuwa natamani sana angalau kila mtu ashiriki kwenye kuimba kwa pamoja. Sasa hivi anakuja kutubariki kwa wimbo Dada Aneti. Baada ya Dada Aneti tu kuimba, NET TUCASA tatubariki kwa nyimbo mbili. Baada ya hapo, naamini tutakuwa tumefikia miisho ya ibada ya jioni ya leo. Karibuni sana ndugu watazamaji kutoka mitandaoni. Hapa ni Magomeni SDA Church na sasa tuko kwenye ibada ya ufunguzi wa Sabato. Tukukaribishe leo hii, kesho asubuhi mpaka jioni kuungana pamoja nasi katika ibada zinazoendelea kanisani Magomeni. Karibu Dada Aneti utubariki.
Je, roho yako yasumbuka, inaona giza tele? Kuna mwanga pia na uzima, kimtazama Mwokozi. Mtazame Mwokozi, usoni mwake mzuri, mambo Ahadi yeye atazitimiza. Mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mzuri, mambo ya dunia hugeuka tukitazama uso wake. Mtazame Mwokozi usoni mwake mzuri, mzuri, mambo ya dunia hugeuka tukitazama uso wake. Mambo ya dunia hugeuka tukitazama uso wake. Mambo ya dunia hugeuka tukitazama uso wake. Tukitazama uso wake. Bwana ni mchunga wangu, sitapungukiwa. Nipeleka malishoni maji matulivu, na aniongoza katika njia ya haki, na aniongoza katika njia ya haki. Penye bonde la mauti, mimi sitaogopa. Yupo nami siku zote, mimi niko salama. Yupo nami siku zote, mimi niko salama. Yupo nami siku zote, mimi niko salama.
Hii ya leo tunamtukuza Mungu kwa ufunguzi wa Sabato mzuri. Kipekee kwa niaba ya kanisa tunawashukuru sana TUCASA NIT. Wamekuwa ni mbaraka sana katika siku hii ya leo katika kipindi maalum kabisa cha kumtukuza Mungu kwa nyimbo. Lakini pia tumshukuru Aneti, amekuwa ni baraka pia katika ibada hii ya leo. Mzee wa kanisa Mzee Emmanuel Maduhu pia amekuwa ni baraka, ametusogeza karibu na Mungu. Kipekee pia katika juma hili zima, asubuhi hadi leo jioni, tumekuwa tukibarikiwa na watu wa mitambo, akiwepo Singo kwenye picha, lakini pia akiwepo Gadi, akiwepo Samueli. Hao wote wamekuwa ni baraka kuanzia ibada za asubuhi kwa juma zima namu hata siku hii ya leo. Mungu awabariki sana. Sabato katika vyombo, katika usikivu mzuri, naye pia Mungu ambariki. Nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa TUCASA NIT ambaye sio mwingine, anaitwa Samuel, anaitwa Josephat, na kwa hivyo atatupatia ombi la mwisho, lakini pia kama atakuwa na neno pia hata kwa dakika moja atasema nasi. Lakini kipekee TUCASA NIT hapa ni nyumbani kwenu. Karibuni tena na tena katika kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni.
Bwana ni mwema. Kipekee tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupatia fursa ya kuhudumu mahali hapa jioni ya leo. Mkiwa na uhitaji tena wa huduma yetu, tupo tunapatikana, msisite kutualika. Lakini pia kama vijana wenu tunaweza kuwaona mkatusaidia pia baadhi ya mambo yetu. Zaidi ya yote niwatakie wote mlioshiriki katika ufunguzi huu wa Sabato muwe na Sabato njema na mkamwone Bwana katika pumziko la siku ya leo. Basi tusimame kwa ajili ya ombi la kuhitimisha. Tuombe. Asante Baba mwema kwa ukarimu wako, kwani tumeendelea kuziona rehema zako maishani mwetu. Asante kwa ajili ya pumziko takatifu la Sabato ambalo umetupatia sisi vijana, wana na binti zako. Asante hata kwa ajili ya huduma yako katika kanisa hili la Magomeni. Bariki watoto wako popote walipo, na katika Sabato hii wakalione jina lako na kukutukuza wewe. Tunapotoka kawe pamoja nasi hata kule majumbani, ukatuongoze tukatende yale ya kupendezayo, lakini kesho ukatulete tena salama asubuhi kwa ajili ya kuendelea na huduma za siku hii ya Sabato. Jina lako litukuzwe, ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Basi tuwe na Sabato njema.